Ukurasa wa gazeti la People Daily, mtazamaji, taarifa kuu inasema kwamba "What Sifuna's ouster means for Raila's legacy, Kenyan politics." Wa ukurasa wa 4 pamoja na ukurasa wa 5 wa gazeti la People Daily kwamba "What Sifuna's ouster means for Raila's legacy, Kenyan politics." Hiyo ni taarifa kuhusiana na Edwin Sifuna ambaye aliweza kubanduliwa kutoka katika nafasi yake ya kuwa katibu mkuu wa chama cha ODM. Hapo jana akitoa hotuba yake, Sifuna alielezea kwa hamaki kwamba kuondolewa kwake hakukufuata sheria au sheria haikufuata mkondo pamoja na kanuni za chama cha ODM pamoja na katiba ya chama hicho basi haikufuatwa, ndipo akaweza kuondolewa kutoka katika nafasi hiyo. Kwa hivyo ukurasa wa 4 pamoja na ukurasa wa 5 wa gazeti la People Daily umeelezea taarifa hiyo kuhusiana na kuondolewa kwake Edwin Sifuna, ambapo hatua hizo ziliweza kusimamishwa na mahakama inayosimamia au inayochunguza utaratibu au utendakazi wa vyama. Kwa hivyo iliweza kusimamisha masuala hayo au hatua hizo zilizochukuliwa za kumwondoa Edwin Sifuna kama katibu mkuu wa chama cha ODM. Kwa hivyo bado ana nafasi ya kuweza kuona kwamba labda ataponea na kuitetea nafasi yake ya kuwa katibu mkuu wa chama cha ODM. Kwa hivyo ukurasa huo una taarifa zaidi, ukurasa wa 4 pamoja na ukurasa wa 5 wa gazeti la People Daily umeelezea zaidi taarifa hiyo. Tukisonga mbele, mtazamaji, taarifa nyingine ni kwamba "How cash crunch in Kenya's faith hospitals is endangering millions." Huo ukurasa wa 6 wa gazeti la People Daily ambao unazungumzia kuhusiana na uhaba wa fedha ambao unaweza kuathiri shughuli za matibabu katika hospitali za kimisheni hapa nchini. Kwa hivyo mtazamaji, mwandishi anaelezea kwamba mamilioni ya Wakenya huenda wakapitia wakati mgumu au changamoto za kupata matibabu pale ambapo kuna uhaba wa fedha ambazo zinasambazwa katika zile hospitali za kimisheni ambazo zimekuwa ni tegemeo kubwa kwa Wakenya ili kupata matibabu bora. Kwa hivyo ukurasa wa 6 wa gazeti la People Daily una taarifa hiyo kiukamilifu kuhusiana na uhaba huo wa fedha ambao huenda ukaweka matatani huduma za matibabu katika hospitali hizo za kimisheni. Mtazamaji, zote baadhi ya taarifa ambazo waandishi pamoja na wahariri wa ukurasa huu wa gazeti la People Daily wamezungumzia asubuhi ya leo.